Mauya safi! Magufuli safi! Ighondo safi! Salimu safi! Ndugu zangu, kwanza najua salamu yenu sasa hivi. Mwapangana. Vijana. Amocha. Mimi nipewa dakika chache sana. Na mimi mara nyingi ngumi zangu ni za usoni tu. Sipigi ngumi za kwenye mbavu, napoteza muda. Nimekuja kuwaambia ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimewaletea chuma, kimewaletea mkombozi wa jimbo lenu, na huyu ni Ramadhani Abeidi Ighondo. Kwa miaka mingi kuna mtu amewadanganya. Nimegundua ni kwa nini alikuwa anaruka na helikopta, ni kwa sababu alikuwa na njia mbovu hazipitiki. Akaona asiteseke, yeye aruke angani, ninyi muendelee kuteseka. Hii ni dharau, naomba mumkatae. Tumeelewana? Anapita pita huko anasema mgombea wa CCM ni mfagiliaji wa Ikulu. Mfikishieni salamu hii, mwambieni huyo unayemuita mfagiaji amekuja kufanya kazi maalum, amekuja kufanya kazi maalum ya kufagia jimbo hili, na kwa kuanzia anaanza kumfagia yeye na vibaraka vyake na wale wote wanaowadanganya. Akishamaliza anakuja anafagia shida za barabara zote za jimbo hili. Akishamaliza anafagia shida zote za maji katika jimbo hili. Akishamaliza anafagia shida zote za umeme katika jimbo hili. Akishamaliza anafagia shida zote za huduma ya afya katika jimbo hili. Akishamaliza anafagia shida zote za kufanya biashara kwa kuleta masoko na mazingira mazuri na kufagia shida zote za elimu katika jimbo hili. Kwa hiyo mwambieni amekuja mfagiaji mzuri anayefagia shida na kuleta neema. Ighondo safi! Magufuli safi! Sasa kabla sijaendelea mbele, naomba niwaombe sana, tarehe 28 mumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5. Na leo ndugu zangu, mumchague ndugu yangu Ramadhani Ighondo awe mbunge wenu, na wahakikishia hata waangusha. Huyu sio mbunge tu, huyu ni mkombozi, huyu ni mkombozi wa jimbo la Singida Kaskazini. Asanteni sana.